TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka uongofu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote wa kuweza kumpotosha, na yule aliyochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola huyo kisha akamuacha katika upotovu wake, hakuna yoyote katika viumbe anayeweza kumuokoa na kumuongoza. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, takuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako unawajua wewe, wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na mwenendo bora aliotuachia mtume. Ya Rabbi, kwa kuwa wewe ni muweza, tunakuomba tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja utafute ucha Mungu kwa hali yoyote. Usifanyi kusudi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ana huruma sana, lakini pia ni mkali kwa kuadhibu. Ukimtii Mungu na mtume, mambo yako duniani yataongoka na kesho akhera utakuwa miongoni mwa wale watakaofaulu. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ukimwasi Mwenyezi Mungu na ukamwasi mtume, utaharibikiwa duniani kabla ya akhera. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Inshallah, kama kawaida yetu, somo letu ni tauhid katika kitabu Tijaratu Salihin, biashara ya waja wema. Na leo kwa kuwa Mungu ametupa kwa mara nyingine uhai na ametujalia kukutana hapa ambapo tulipo, mmoja miongoni mwa maeneo bora anayoyapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mgongo wa ardhi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbul amakini ila Allah almasajid wa abghadhuha alaswaq. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maeneo na sehemu anazozipenda zaidi Mwenyezi Mungu kwenye mgongo wa ardhi ni misikiti. Misikitini Mungu anapenda sana kwa sababu ni nyumba zake. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahad. Misikiti ni nyumba zake Allah, asisubutu yoyote kuzungumza chochote ndani ya msikiti huyo kinachoambatana na ibada isipokuwa ibada kumwabudu yeye peke yake. Wa abghadhuha alaswaq, na sehemu anazochukia Mungu zaidi kwenye mgongo wa ardhi alaswaq, masokoni, sehemu za biashara. Ingawa ndo wengine wanapatia riziki, Mungu hapapendi. Kwa nini? Liannaha amakinu shayatin, sokoni ni moja miongoni mwa maeneo ambayo mashaitani yamejaa mle, yanafanyika mengi miongoni mwa makosa. Sio darasa letu la leo. Na ndio maana Waislamu wengi wanaokosa ujira. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man dakhala suq, atakayeingia sokoni, soko yoyote ile, hata ikiwa ni supermarket yenyewe mnaita ni soko vile vile. Thumma qala, unapoingia kisha ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kutiba lahu alfun alfun hasana wa muhiyat lahu alfun alfun sayyi'a. Rawahu Muslim. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu yeyote wa kike wa kiume, awe na udhu au hana udhu, lakini Muislamu atakayeingia sokoni, katika kuingia suna unaanzia mguu wa kushoto, kwa sababu tumesema ni eneo la mashaitani. Kisha unasema hiyo dua, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisoma hiyo dua, Mtume anasema kutibat lahu alfun alfun hasan, unaandikiwa na malaika thawabu 1,000,000. Wa muhiyat lahu alfun alfun sayyi'a, na unafutiwa madhambi na malaika wa kusoto 1,000,000. Wallahi thumma wallahi, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Mtume alikuwa mkweli, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye hataki. Mungu ajalie pepo ndio mafikio yetu.